Kwa vyama tu, wewe ndio uko na chama vile umesema.
Mimi nilidanganywa, nilichengwa.
Sasa 2027 imefika, mmeungana, Kalonzo amekuja na Wiper, wewe una launch chama yako, umekataa kutuambia jina.
Mtajua wiki hii.
Umeambia Matiang'i atafute chama. Tofauti ni ipi? Is the same same arrangement, same same politics, not for the need because you are coming together to form a coalition to one presidency.
No. Hapana, it's not. Unajua, but a coalition, unajua ile coalition pale ile ya ANC na Ford Kenya ingali inafanya kazi kwa sababu walikuwa wameandikania na walikuwa na chama chao.
Okay.
Yangu imesambaratika because tulikubali na kwa ujinga kwenda kwa William Ruto bila chama. Ndio ametufukuza kwa serikali. Unaona? Hajafukuza Wetangula, hawezi mfukuza kwa sababu kulikuwa na mkataba. Dawa ya coalition ni kila mtu akuwe na chama yake. Hiyo ndio dawa ya coalition. Any meaningful coalition ambaye itadumu ni kila mtu akuwe na chama yake. Ndio ikuwe structured party to party. Kwa sababu mimi siwezi ingia mkataba na Fred Matiang'i as individuals kwa sababu tunaongoza watu. We cannot enter into a personal relationship.
Okay.
Lazima ikuwe structured with this and institutionalized. So ndio siasa hii ya Kenya ikuwe na heshima, ni vyama watu waingie kwa coalition na chama zao.
What is the role ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika hii arrangement yenu ya kisiasa?
Uhuru Kenyatta is our elder, he is retired na tunamheshimu. When we require his advice, he is available. That's all we need from Uhuru Kenyatta. Na ndio juzi nilisikia nikisema mtu asitusi yeye na siwezi kubali. Ndio sisi tunaona wenu wanatusiwa na hakuna mtu anaongea. At least nimesema hata jana nimekuwa Gatundu. Nimeenda Gatundu kuambia watu ya Gatundu hakuna mtu atatusi Uhuru Kenyatta. Huyo ni rais wetu, amestaafu, apewe nafasi afurahie retirement yake, akae na watoto wake na wajukuu.
Hana influence katika hii arrangement yenu?
Uhuru Kenyatta is an influential leader. He was president for 10 years. Ako na marafiki, ako na ushawishi. But the way he want to exert his influence, we leave it to him.
Okay.
Hatutaki kumuingiza kwa uchafu ya siasa na hatutaki watu kumuingilia na kumtukana kwa mikutano. Apewe nafasi yake astaafu, na kama mtu anataka advice aende achukue kwake. Si niona Ruto ameenda kwake kuchukua advice. Yeah. Hata sisi tukitaka tutaenda kwake tuchukue advice. Yeye ni mzee wetu, yeye ni kiongozi wetu, ameretire, ameheshimika. Kila mtu akitaka kuenda kwake kwa advice ako huru. Yes.
Your Excellency, tukiwa tunamalizia kabisa, msimamo wako na finance bill ya mwaka huu umefanikiwa kuiangalia?
Sijaiangalia.